Muujiza wa mafanikio yako umeubeba wewe mwenyewe. Si mbele akizungumza vile, muujiza wa mafanikio yako umeubeba wewe mwenyewe. Ndio maana nikasema wewe ni tatizo, wewe ni muujiza. Inatokana na nini? Mungu unavyomchukulia au Mungu unavyomwamini, anatarajia aone imani yako, unamtumaini kwenye lipi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi tunapoishi, tunaishi yani kama maisha tunabahatisha. Mungu wetu habahatishi. Mungu wetu ni wa uhaki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanaishi wanajua labda kuna watu fulani ambao wamekusudiwa ili kuweza kubarikiwa. Nataka nikwambie wewe ni muujiza, ni baraka kubwa sana. Unapomwona mtu amefanikiwa, usitamani pesa yake, kamuulize umefikaje mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi tunakimbilia, naomba nisaidie pesa, lakini humuulizi umefikafikaje hapo, umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mvuvi anapoenda kununua samaki, maana yake kazi yake ni kula, ataka ashibe tu basi. Lakini ambaye anayetaka ajue samaki wanapatikanaje, ataenda kwenye mtumbwi. Bwana Yesu asifiwe. Atanunua ndoano ili muda wote akiwa na njaa naye ashoe kwenye nini? Kwenye kufanya nini? Kuvua, ili aweze kupata samaki. Lakini watu wengi sasa tunashindwa kusema hivi, huyu mtu amefikafikaje hapo wakati tulikuwa naye wote? Ni siri gani ambayo umeitumia? Lakini ukikimbilia kutaka pesa yake, maanake utabaki kuwa ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki kuwa ni nani? Ombaomba. Lakini unapoomba maarifa, anapokuelezea, jifunze kwa wale waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kwa wale waliofanikiwa. Walifanikiwaje? Walikuwa waaminifu, walikuwa ni watu wenye maadili ya Mungu, ambao wanampenda Mungu maisha yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hataji tumpende wakati ambao tumefanikiwa, hiyo ni ziada. Mungu natakiwa tumthamini na kumpenda wakati tukiwa hatuna kitu. Si umenielewa? Sayansi wanasema hivi, ukitaka kumjua mtu vizuri, mpe pesa, utaijua tabia yake. Lakini muda mwingine masikini anaweza akajificha kwa sababu kuna vingine anatakiwa angevifanya kwa viburi, lakini kwa sababu hana pesa anajifanya mnyenyekevu. Lakini unapompa pesa unamjua undani wake zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na vijana ambao hawajaoa, anayetaka kupata mke, usisubirie uwe na pesa. Mke mzuri utampata wakati ukiwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Pesa unapoitoa, anayepokea inampoteza nguvu ya kuweza kukukemea. Pesa anapoipotea inampoteza nguvu ya kuweza kukataa. Maanake hutapata mke sahihi kwa sababu umetumia pesa. Sijui umeni msaada. Kwa hiyo jichunguze, usiishi duniani wakati huu. Haipasi kuishi uniridhishe mimi, umridhishe mchungaji. Inakupaswa uishi wakati huu kujiridhisha wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini watu wengi tunapenda ni shoga yangu, huyu ni fulani, unasikiliza, unaongea maneno, kumbe yule mtu anafikiria huyu mtu nifanye jambo gani niweze kumtoa mahali hapa, alafu umemsema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amuulize Kaini. Kaini alimuua nani? Abili. Alitarajia apate nafasi ya Abili, lakini hakuipata. Kwa mtu yote unayemchafua, usizani utachukua nafasi yako. Usizani utachukua nafasi yako. Haiwezekani. Itabaki kama ilivyo. Maombi yako lazima usimame mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nibadilishe. Mimi naambia kila wakati. Mimi hata unipige namna gani, hata dunia nzima ipasuke, waseme huyu hafai, hana akili, lakini sitaondoka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Sitaondoka madhabahuni. Maana nimwambia hivi, Bwana umeniokoa, siku nikiacha wokovu ndio mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo agano lile linakusababisha kuto kukata tamaa, kuto kumtumikia Mungu. Lile agano linakusababisha uzidi kuwa mwaminifu, hata kama watu wanakusema vibaya, usiwarudishie wao, usipambane na wanadamu, bali mpambanie Mungu wako. Sijui umenielewa? Hekima ya maskini Hata maneno yake huwa hayasikilizwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiwa kwenye vikao kule, ukiona wakusikilizi usichukie, jitazame ndani na shilingi ngapi. Usisuse na kula nyama kule kwenye vikao, kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wachelewa kusema mimi kwa wamenisema wala siendi tena kule kwenye harusi yao, wacha wenyewe. Jichunguze, una pesa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna pesa? Kwa ndio watu wasema hivi, maskini huwa hana hasira, maana hauna nini? Ulinzi, hauna chochote. Lakini watu kama nimevuruga vile akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaelewana hapo. Kwa ndio maana Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 sura 18 maandiko anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Utajiri unatoka wapi? Lazima ufahamu wako ujue unahitaji gani, una nguvu gani ambao unataka uitumie wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Si unielewa? Manake Mungu anapotaka kukubariki wewe, lazima atakuweka anonti, lazima atakuweka ulinzi. Manake yeyote atakaye kukulani atalaniwa. Lakini kama ukiomba ubarikiwe bila ulinzi, maskini huwa hana hasira. Lazima ukubali kama bado uko chini, unyenyekee hata mahali ambapo palikuwa pastahili, maana bado unatafuta. Lakini watu wengi tunaibuka na kiburi, ndio maana tunashindwa hata watu wengine kupata nafasi, kwa sababu tunajiinua mabega wakati bado ni maskini. Baba palikuwa pastahili, maana bado unatafuta. Lakini watu wengi tunaibuka na kiburi, ndio maana tunashindwa hata watu wengine kupata nafasi, kwa sababu tunajiinua mabega wakati bado ni maskini. Maskini hana kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana, nimeokoroga kidogo akili. Wale wepesi wa kununa nuna, wewe unanuna nuna, hauna hata 100,000 mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfukoni mwako mpaka mfuko umechafuka, shilingi 200 500. Halafu unakuwa na hasira mwongeaji. Si umenielewa? Maskini hana nini? Hasira. Mhubiri 9:16.
Mhm.
Ile Biblia sasa, maskini hata mwenye hekima huwa hasikilizwi. Maskini hata mwenye hekima namna gani huwa hasikilizwi, hata na elimu namna gani. Wataangalia, wataulizana, wataulizana, lakini atasema tu, kama wazazi wanasema hivi, hebu naomba yule baba yangu yule aseme neno la mwisho. Halafu ni yule mtu mdogo kabisa ambao umemzidi elimu, umemzidi umri. Halafu anasema sasa mimi hapa nitasimama, wewe utasimamia kuchimba, wewe utasimamia kufanya hivi, basi kikao kimeisha. Tusome Mhubiri 9 mstari wa 15. Mhubiri 9 tusome ili tuisikie wote, mstari wa 15 mpaka 18.
Mstari wa ngapi? Aha. Biblia inasema basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima.
Basi humo kulionekana mji fulani mtu mwenye hekima tena maskini.
Mhm. Kwa hekima yake akauokoa mji ule,
Kwa hekima yake akaokoa ule mji, kwa hekima yake.
lakini hata hivyo
Lakini hata hivyo
hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini.
hapakuwa na mtu yoyote aliyefanya nini?
Aliye
Aliyemkumbuka. Ishia kwanza mchungaji wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Biblia. Aliyemkumbuka.
Yoyote. Ndio maana ukitazama hata kwenye misiba watu wanakimbilia wa siku ya kwanza wako mpaka siku ya mwisho, lakini anakuja kupewa sifa mtu wa mwisho ambaye ameleta makato ya maji.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Baba, tunakushukuru sana, lakini wewe hapo umefagia, umesafisha nyumba, watu wamekaa, hauna sifa yoyote.
Mm.
Si kwamba hujafanya kazi, umefanya kazi. Pesa inakupa heshima, pesa inakutambulisha, pesa inakupa kujiamini.
Mm. Mm. Mm.
Sio, unielewa? Mwanaume mwenye pesa hata nyumbani kwake anaingia amejiamini, lakini mwanaume ambaye hana pesa Anaamka mapema hata nyumbani kwake, anaogopa mke wake atamwomba matumizi.
Mm.
Kashangaa, kama yupo yupo ndo ameondoka vipi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanao mwenye pesa ataamka muda ambao anaotaka yeye. Sio, nielewa? Maana pesa ulinzi upo? Upo. Endelea mchungaji.
Aha. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu,
Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu,
walakini hekima ya maskini hudharauliwa,
lakini hekima ya masikini hudharauliwa,
wala maneno yake hayasikilizwi.
Wala maneno yake hayasikilizwi. Acha kuchukia. Unapotoa hoja watu hawakusikilizi, usichukie. Jichunguze, una shilingi ngapi mfukoni? Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukweli, jichunguze, una shilingi ngapi? Una ushawishi gani? Kama kuna jambo limepelea, wanahitaji katoni 5 za maji, halafu mfukoni na 500, wanataka wakusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeungwa na kahaba naye ni kahaba. Maanake mtu ambaye ameungwa na mtu mwaminifu na yeye atakuwa mwaminifu. Mtu aliyeunganishwa na tajiri na yeye si muda mrefu atabadilisha maisha yake. Lakini watu hatujui kuzitumia hizo fursa. Usiwe na urafiki ambao hauna matokeo. Usiwe na urafiki ambao wa kupenda kucheka. Yaani mkikutana mnacheka, mnasema watu, huo sio urafiki, ni ujinga. Si umeelewa? Mtu uliye naye karibu amebeba kitu fulani chako.
Yeah.
Lakini sasa kwa tunashindwa. Wewe mwenyewe ulipo mahali hapo kuna mtu anakuwinda. Anahitaji apate kitu kwako. Kwamba tupo mjini tunawindana kama daladala. Nani aingia wai amwaye wenzake?
Yeah.
Wewe ukichelewa mwenzako anakuja na kuwinda, anakuchomoa cha. Ndio unasikia mamshangazi. Bwana Yesu asifiwe. Si umeelewa? Umechomoa, anakuwinda. Chwa. Wewe giza linakuachia. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hadimu kila kizuizi chochote. Leo tunarejesha kwa upako. Leo tunarejesha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kata kila umaskini. Kata kila umaskini. Kata kila umaskini. Kwa jina kuu la Yesu. Giza achia. Kwa jina kuu la Yesu. Kwa jina kuu la Yesu. Rashadara baba baba baba. Lisha dari katare bobo. Lisha dari katare bobo. Lisha dari katare bobo. Lisha dari katare bobo. Kwa jina kuu la Yesu. Yesu anaenda kufungua mlango wa pesa, ambao pesa itatoka kwako, ambao pesa itatoka kwako. Mataifa wataleta pesa kwako, mataifa wataleta kazi kwako, watake wasitake, kwa jina kuu la Yesu. Baba, kwa jina kuu la Yesu, na bariki ya mafuta, sio tena mafuta ya kawaida, bali ni mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo inaenda kuvunja kila nira katika kila maisha ya kila mmoja, kila mikono iliyokatwa kwa jina kuu la Yesu, mafuta akarejeshe kila wanapokuficha kwenye hali ya umasikini, kila ukuchimbia mafuta ya upako haya ya Roho Mtakatifu, tunaenda kuchomoa kwenye masikini kwa jina kuu la Yesu. Jina la Yesu, kila utasa, kila utasa wa kiuchumi kwa damu ya Yesu, pokea nuru kwa jina.
Slowly. Warrior is Mount Zion.
It says in the book of Psalms, it says your throne has been before time immemorial. It means before time began to have memory of itself, you have been reigning, my king.
We have not come unto the gathering of men. We have not come, we have not come. We have come to Mount Zion. And it says upon Mount Zion, there shall be deliverance. I compile pentis katula baila. I bobukweveti. Ila iklatelia. Ubala sinenteli kapoli. I see the Lord rising, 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 rising. I hear God say, as far as your eyes can see, I can see.